Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunanyambua matangazo huko, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa leo utasikia Urusi imezindua mashambulizi katika mkoa wa Kharkiv, wakazi wa mikoa ya mpaka wamehamishwa. Taarifa hiyo utaisikia hapa na pia baraza kuu la UN kuamua kuhusu ushiriki mpana wa Palestina. Taarifa hiyo pia utaisikiliza hapa. Kule nchini Uganda tunaambia zoezi la sensa limeanza. Malalamiko ya wafanyakazi utasikia hapa mpenzi mtazamaji, na pia Sudani Kusini kule mapigano ya kikabila yanazidi kuripotiwa. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, wewe ambatana na mimi moja kwa moja huweze kutazama na kusikiliza kile ambacho nimekuandalia Jumamosi hii hapa ya leo. Na tunaanzia kule Misri ambapo tunaambiwa nchi hiyo Misri inatoa wito kwa Hamasi pamoja na Israeli kujizuia kwa ajili ya kusitisha mapigano kule Gaza. Misri inatoa wito kwa Hamas pamoja na Israeli kujizuia ili kufikia, anakuambia, haraka iwezekanavyo suluhu katika mapigano huko Gaza pamoja na kuachiliwa kwa mateka, kulingana na taarifa kutoka katika wizara yake ya mambo ya nje. Wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Misri anafahamika kwa jina la Sameh amesisitiza kwamba umuhimu wa kuzitaka pande husika hazijazuia kupeleka juhudi zote zinazohitajika ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na hivyo kukomesha janga la kibinadamu Gaza, wizara ya mambo ya nje ya Misri imesema. Wanasema hayo yanajiri wakati waziri wa ulinzi wa Israeli anafahamika kwa jina la Gallant amewaambia maadui pamoja na rafiki wa taifa lake kwamba watafanya kinachostahili kufikia malengo ya vita vya Gaza, ikiwa ni jibu kwa Marekani iliyotoa kwamba isitishe operesheni huko Rafah. Kauli hiyo aliyoitoa katika hafla ya kuwakumbuka waliouawa katika vita vya Israeli inafuatia onyo la Rais Joe Biden akisema kwamba Marekani itasitisha utoaji wa silaha kwa Israel kama taifa hilo litaendelea na mashambulizi yake katika eneo hilo, eneo ambalo zaidi ya Wapalestina milioni 1 walioachwa bila makazi wanajipatia hifadhi huko. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ofisi yake, Waziri Gallant amesema wataendelea kuwa mathubuti, watafanikisha malengo yao, watayashambulia makundi ya Hamas pamoja na Hezbollah na kufanikisha lengo lao kiusalama linafanikisha. Wakati huo huo, tunaambiwa Israeli bado tena imeendelea kufanya mashambulio kule Gaza baada ya wapatanishi hao kuondoka Cairo. Israeli imeripotiwa kutekeleza mashambulizi mapya katika ukanda huo, hatua inakuja baada ya muda mfupi tu wapatanishi wa mzozo kuonekana wakiondoka katika mji wa Cairo bila kufikia katika mwafaka wowote. Mashambulizi hayo ambayo yametokea siku ya jana jioni, ambapo Misri, nchi mojawapo ya wapatanishi wa mzozo wa Gaza, ikisema ni lazima Hamas pamoja na Israeli walegeze msimamo wao iwapo watahitaji kuafikiana suluhu na kusitisha mapigano pamoja na kubadilishana wafungwa. Mapigano kati ya pande hizo mbili yameingia katika mwezi wa 7 sasa, licha ya wito wa jamii ya kimataifa na kutaka mwafaka na kuambia kuafikiwa mara moja. Katika mawasiliano ya njia ya simu kati ya waziri mkuu wa Misri pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, wanadiplomasia hao wamekubaliana kutumia njia zote zilizopo kuhakikisha suluhu inapatikana. Wanasema hayo yanajiri wakati huu wapiganaji wa Hamasi wakielezea kwamba wapatanishi wake wamelazimika kuondoka mjini Cairo, anakuambia kunavyofanyika mazungumzo hayo ya kupata suluhu kuelekea mjini Doha kwa madai kuwa Israeli imekataa mapendekezo yake. Tayari Hamas imesisitiza kuwa iko tayari kutekeleza mapendekezo yake kuhusu usitishaji wa mapigano na kwamba jukumu limesalia mikononi mwa Israeli kufanya maamuzi yake. Nalo shirika la habari linalohusishwa na Israeli la Misri la Al-Qaeda limeripoti kwamba wapatanishi wa Israeli nao pia wameondoka mjini Cairo. Katika taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Misri, wanasema mazungumzo hayo yako katika hatua za mwisho na iwapo Israeli itatekeleza uvamizi katika mji wa Rafah wenye idadi kubwa ya raia, basi hatua hiyo huenda ikatishia usalama na uthabiti wa ukanda huo. Wanasema kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Ndani ya Marekani Matthew Miles ameelezea kwamba Waziri Blinken alimhakikishia Kroch kwamba Washington haiungi mkono mpango wa Israeli kutekeleza operesheni ya kijeshi huko Rafah. Tayari waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema tayari nchi yake itatekeleza operesheni kwenye mji wa Rafah hata kama mshirika wake wa karibu Marekani atasitisha msaada wa silaha katika nchi hiyo. Kundi la Hamas lilikubali rasimu ya makubaliano ya usitishaji wa mapigano juma hili likisema uamuzi uko kwa Israeli ikiwa inataka amani kwenye eneo la Gaza. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambayo inaendelea kule nchini Urusi, ambapo tunaambiwa nchi hiyo imezindua mashambulizi katika mkoa wa Kharkiv. Wakazi wa mikoa ya mpaka wamehamishwa. Urusi imeanzisha mashambulizi ya ardhini siku ya jana jioni Mei 10 katika eneo la Kharkiv kaskazini mashariki ili kutoboa safu za ulinzi za Ukraine, imetangaza wizara ya ulinzi ya Ukraine. Kyiv inawahamisha wakazi kutoka katika mkoa ya mpakani na Rais Zelensky anazungumzia vita ni vikali. Urusi ambayo ndiyo kwanza imeanzisha mashambulizi ya ardhini katika eneo la mpakani la Kharkiv inatafuta kuunda eneo lisilokaliwa na jeshi ili kuzuia Ukraine kushambulia eneo la Urusi la Belgorod ambalo linalengwa mara kwa mara. Chanzo cha ndani ya kamandi ya kijeshi ya Ukraine kimebaini karibu majira ya saa 11 alfajiri ya leo adui alijaribu kuvunja safu zetu za ulinzi kwa kutumia magari ya kivita, anasema kimeongeza chanzo hicho bila kufafanua eneo kamili la shambulio hilo. Adui alifanya mashambulizi ya anga katika eneo hilo linalopakana na eneo la Urusi na mabomu ya angani yaliongozwa, wizara ya ulinzi ya Ukraine imesema. Rais Zelensky amethibitisha mapigano haya sasa, anasema jana ilikuwa majira saa 6 usiku na mchana na kuyaita ni vita vikali. Wanasema zoezi la kuhamisha raia limezinduliwa huko katika mkoa huo ambapo karibia watu 3,000 wanaishi na katika miji ya jirani katika mkoa wa Kharkiv kutokana na mashambulizi makubwa ya Urusi, amesema mkuu wa utawala wa kijeshi katika eneo hilo. Wizara ya ulinzi ya Ukraine inahakikisha kwamba mashambulizi ya Urusi yamerudishwa nyuma, lakini anasema mapigano ya viwango mbalimbali yanaendelea na kwamba vitengo vya ziada vimetumwa kuimarisha ulinzi wa eneo hilo. Sehemu kubwa ya eneo la Kharkiv ilishikiliwa na jeshi la Urusi na kisha kukombolewa mwaka wa 2022. Eneo la mpaka wa mji mkuu wake wa jina moja tu, jiji la pili la nchi, anasema limekuwa likikabiliwa na mabomu katika miezi ya hivi karibuni. Ukraine imekuwa na wasiwasi kwa wiki kadhaa sasa kuhusu uwezekano wa mashambulizi mapya ya Urusi katika eneo hilo. Jeshi la Ukraine linashindwa katika uwanja wa vita likidhoofishwa na ukosefu wa askari pamoja na ucheleweshaji wa utoaji wa misaada ya magharibi, hali ambayo imeondoa hifadhi yake ya risasi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatazamiwa siku ya leo kuipigia kura rasimu ya azimio ambalo huenda litaipatia Palestina uwakilishi mkubwa wa haki zaidi ya kushiriki katika vikao vya baraza hilo. Ikiwa rasimu hiyo ambayo imewasilishwa na Umoja wa Falme za Kiarabu lakini ikaandaliwa na Wapalestina wenyewe itapitishwa, itaipatia Palestina haki zaidi ya kushiriki katika vikao vya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini haitoipatia haki ya kupiga kura mara kwa mara katika chombo hicho muhimu. Rasimu hiyo ambayo imekuwa chanzo cha msuguano wa wiki kadhaa inalenga pia kutoa wito kwa Baraza la Usalama kuzingatia upya ombi la Palestina la kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Itakumbuka kuwa mwezi uliopita rasimu kama hiyo ambayo ingewezesha Palestina kutambuliwa kama ni mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa ilizuiliwa na Marekani kwenye Baraza la Usalama la umoja huo. Naibu waziri wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood amesema jana kwamba Washington inapinga kikao hicho cha Baraza Kuu, akiongeza kuwa njia pekee ya kupata wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa ni kupitia mazungumzo na Israel. Mwaka wa 2010 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipatia Palestina hadhi ya uangalizi licha ya upinzani kutoka Marekani. Palestina pamoja na Vatican ndiyo mataifa mawili pekee ambayo sio wanachama kamili wa baraza hilo, lakini wenye hadhi hiyo ya uangalizi inayowapa nafasi ya kuhudhuria vikao vya Umoja wa Mataifa bila ya kuwa na haki ya kupiga kura. Mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Josep Borrell amefahamisha usiku wa jana kwamba mataifa ya Uhispania, Ireland na nchi nyingine wanachama wa umoja huo anasema zinapanga kulitambua taifa la Palestina ifikapo Mei 21 mwaka huu. Mwezi Machi, waziri mkuu wa Uhispania Pedro alisema Uhispania, Ireland, Sovieti pamoja na Malta waliafiki kwa pamoja kuchukua hatua za kwanza kuelekea kulitambua taifa la Palestina katika dhamira ya kusitisha na kuwa suluhisho la mataifa mawili ni muhimu ili kufikia amani ya kudumu. Huko Gaza kwenyewe mashambulizi ya Israeli yanaendelea kushuhudiwa na kuchukua nafasi kabisa na kusababisha maafa kama inavyoelezea Saidi Maze aliyekuwa katika maeneo hayo. Tuelekee nchini Uganda. Nchini Uganda tunaambia zoezi la sensa ya watu ambao hufanyika kila baada ya miaka 10 limeanza siku ya jana nchini Uganda chini ya kiwingu cha shutuma ya lawama kutoka kwa kile kimetajwa kuwa ni matayarisho duni. Baadhi ya maafisa walioshiriki mafunzo ya kuendesha zoezi la sensa Uganda ambao limeanza siku ya jana usiku, anasema walalamikaji kuwa hawajapokea vitendea kazi ikiwamo vifaa vya kidigitali na kurekodi taarifa kutoka kwa raia. Isitoshe hawana sare wala vitambulisho, kuweka kukaribishwa majumbani kwa watu ambao wamesalia makwao wakisubiri kuhesabiwa. Serikali ilitangaza siku ya Ijumaa jana kuwa siku ya mapumziko kwa ajili ya sensa. Kile kinachoshangaza ni kuleta kero ni kwamba shirika husika la takwimu hapa Uganda UBOS lilianza maandalizi ya zoezi hili miaka 9 iliyopita mara tu baada ya kukamilisha zoezi la awamu ya 5. Anakuambia lililofanyika mwaka wa 2014. Ni kwa msingi huu ndipo hata wamiliki wa vyombo vya habari na utangazaji kupitia shirikisho la NAB wamekataa kurusha matangazo ya bure ya kuhamasisha raia kushiriki zoezi hilo ikiwa hakuna bajeti ya kuwalipa. Waziri wa habari Chris amewarai wamiliki wa vyombo vya habari wazingatie maslahi ya kitaifa kwa wakati huu, kwa sababu zoezi hilo ni muhimu sana kwa kila mtu. Amesema mwito wangu ni kwamba kwa mujibu wa maslahi ya kitaifa pamoja na ushirikiano wa serikali wa kila mara, vyombo vya habari rusheni ujumbe huo. Kulingana na shirika la takwimu la UBOS, mkuu wa familia atatakiwa kuwa nyumbani wakati wa zoezi hilo likifanyika. Hii ni sababu anakwambia anatarajiwa kujibu maswali kadhaa kuanzia muundo wa familia yake, yani ana watoto na wake wangapi na kadhalika. Pia anatakiwa kuelezea kuhusu njia na hali zake za kimapato zinavyomwezesha kukidhi mahitaji yake. Lakini baadhi ya watu wanapinga maswali kama hayo, yakieleza kuwa si vyema kwa serikali kutaka kujua kuhusu maisha binafsi ya mtu kwa kiwango hicho. Wanahofia kuwa taarifa hizo zinaweza kutumia kuandama. Kwa sasa Uganda inakadiriwa kuwa na watu milioni 48 na wengi huishi vijijini. Matokeo ya sensa yatathibitisha idadi kamili ya watu. Twende nchini Sudani, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba tume ya Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini imetuma wanajeshi 300 kwenye kaunti ya Tambura, eneo ambalo linashuhudia mapigano ya kikabila ili kutoa ulinzi wa wakimbizi wa ndani zaidi ya 5,000. Idadi kubwa ya wakimbizi hao ni wanawake, watoto pamoja na wazee waliokimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano hayo ya kikabila. Peace Christiani ni mkuu wa kitengo cha Umoja wa Mataifa kinachoshughulikia wakimbizi. Anasema kwamba tunafanya kila tunaloweza kusambaza vikosi vyetu hapa kutokana na ongezeko kubwa la wakimbizi wa ndani. Anakuambia Tambura na pia wanaishi karibu na sisi, tunawasaidia ipasavyo kwa kuwapa maji pamoja na mahitaji mengine na kuhakikisha kuwa tunashika doria kuimarisha usalama wao kambini wanakoishi. Wanasema roho zetu kama mama tunahitaji kuishi na watoto wetu na tunataka wapate masomo kama watoto wengine ulimwenguni. Mwisho wa maisha Tambura umefika, kwani hapa kupata ndoo ya maji sio rahisi kabisa. Anasema sio rahisi kukubaliana na hali iliyoko. Kuna silaha nyingi mikononi mwa watu, watu wanaishi katika hali ya wasiwasi, watu hawana chakula, wasiwasi umetanda kote, hali ya kukata tamaa imeenea kote, watu Wametoroka makwao, wako hapa kwenye kanisa hili Tambura, alieleza Kasisi Eduardo Kolasa wa kanisa la Kikatoliki la Tambura. Siku chache zilizopita, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio kwenye ripoti yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kuendelea na mapigano mengine ya kikabila kwenye jimbo la Abel alisisitiza amani ipatikane kule Sudani. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa, mpenzi mtazamaji, ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie Jumamosi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.